Unaweza kama una kumbukumbu, ulianza na mtaji wa shilingi ngapi enzi hizo?
Mimi nikisema mtaji ambao nimeanza inaweza kuwavunja watu wengi moyo, wakafikiri mimi nafanya motivation. Mimi sifanyi motivation, lakini nategemea story yangu iwa motivate watu kutafuta pesa kwa nguvu. Mimi nilikuwa mwajiriwa wa kawaida mwenye mshahara wa kawaida, lakini kupitia ile Tanzania ya viwanda, ile sera ya Tanzania ya viwanda iliniamsha, nikaamua kusema sasa ngoja nisimamie ndoto zangu na niende mbele bila kuwa na mtaji mkubwa. Nikasema ngoja nianze. Kwa hiyo nilianza katika level ya chini sana, ambayo watu wengi nikiwaambia hawaamini, lakini kwa sababu mimi niliona fursa, lakini investment yangu kubwa nilifanya kwenye utafiti, sikufanya kwenye mtaji, na ndio maana nimefanikiwa. Kwa hiyo mimi niliwekeza pesa nyingi kwenye utafiti, zaidi ya miaka 15 nilikuwa nikifanya research, ambayo research inagharimu pesa nyingi kuliko mtaji. Kwa hiyo pesa zangu nyingi za mshahara na sehemu kubwa ya maisha yangu niliwekeza kwenye utafiti. Kwa hiyo siku ambayo niliamua nifanye biashara namna gani, nilikuwa najua mteja ni nani, msimamizi ni nani, mzalishaji ni nani. Kwa hiyo kwangu ikawa rahisi. Hiyo ndo sababu kubwa ya mimi kusogea mbele.
Matukio ambayo utakuja kuyasahau kwenye utafutaji wako ambayo ameacha alama moyoni mwako.
Wasema
Matukio ambayo utakuja kuyasahau katika utafutaji wako ambayo ameacha alama kubwa sana moyoni mwako.
mimi kwa kweli nimekumbana na mambo mengi ya usaliti, na ndio maana kwenye interview zangu nyingi nazungumza kwamba kwenye biashara watu wengi wawe makini na partnership, na ndio maana biashara nyingi duniani zilizokuwa ni zile ambazo ziko kwenye level ya familia.
Naomba niulize swali. Bibi harusi tunaye hatuna? Bibi harusi pambe sio pambe?
Zile ambazo ziko nje ya level ya familia, kila mtu anakuwa na malengo yake.
Aya, kelele ya kwanza kwa shoga yetu, kelele ya pili kwa shoga yetu, kelele ya tatu kwa shoga yetu.
Hata mimi niliponzwa na kuingizwa kwenye matatizo kuwa partner na watu ambao hawana malengo kama ya kwangu, lakini mimi nikiamini kwamba wana malengo kama ya kwangu, lakini mwisho akaniingiza kwenye matatizo.
Jamani, harusi bomba si bomba?
Lakini kwa sababu anayepanga kumuinua mtu na kumtajirisha na Mwenyezi Mungu, ndio maana mimi leo naona nimesimama na nimebaki salama.
Shosti sogea, wanawake dakika moja. Shughuli ya moto inafanya mchezo na hii shughuli tu.
Kauli yako wewe kama mfanyabiashara, kwa sababu tumeona Kariakoo kuna janga limetokea la wafanyabiashara kuporomoka kwa ghorofa.
Wanawake sogea dakika moja. DJ. DJ hapana.
Wewe kama mfanyabiashara una maoni gani?
Tupe nyimbo nzuri tucheze, tunataka tucheze mziki.
Kwanza ni kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi wa Mati Super Brands Limited na wafanyakazi wote, nitoe pole kwa wafanyabiashara wenzetu kwenye familia ambazo zimekutwa na janga hili, kuwapa pole, maana wengi wamepoteza maisha na wengi wamepoteza mitaji na biashara zimeungua.
Wanawake wameingia gharama katika shughuli ya leo. Bibi harusi, unavyoona wanawake, watu wametumia mawigi ya bei ghali, hakuna mwindi wala Mwarabu. Wanawake wametupia kope za kutosha. Tupe mziki DJ.
Lakini hapa tukumbuke jambo moja.
DJ, tarabu mwisho pale.
Cha kwanza, tuwe na bima
Tupe mziki.
za kwetu binafsi, za familia na bima za biashara yetu.
Atupe mziki tucheze.
Mimi biashara yangu sina wasiwasi hata ungeunguza leo.
Hata bora ni enjoy DJ, tunataka tu enjoy.
Kila ninachokimiliki kiko kina bima, japo inanigharimu lakini inanifanya nilale usingizi.
Au sio? Wanawake tumejaa mikopo marejesho. DJ, tupe mziki.
Kwa hiyo nitapiga hesabu ya faida ninayopata.
Wakopaji wenzangu mpo?
Je, nikiwekea bima itanitosha? Ni bora nipate kidogo, lakini nisikose usingizi kwa sababu ya kutokulipwa fidia.
DJ, tupe mziki DJ. Sogea.
Lakini ya pili, watu wamwamini Mungu.
Kwanza bibi harusi njoo katikati. Makofi kwake. Makofi kwake.
Wafanyabiashara wengi wa Tanzania ambao wamefikia level ya kuitwa mabilionea ni wachache sana, kwa sababu wengi ni mabilionea lakini wanaogopa kutoka public kwa sababu ya aina ya utafutaji au njia ambazo wanazitumia kupata fedha zao.
Shoga cheza. Cheza shosti, cheza. Shosti cheza namna hiyo.
Fedha halali ni nyingi tu na ziko wazi tu, na watu wasiogope. Mungu amekubariki, toka nje, ishi maisha mazuri. Mimi naishi maisha mazuri sana na maisha yangu yako wazi tu, wala hamna ninachokificha. Naendesha magari mazuri, naishi nyumba nzuri, ukifika na ofisi nzuri. Haya yote yanasababishwa na nini? Aina ya biashara ninayofanya, kodi ninayolipa kwenye serikali yangu, yote yako wazi. Kwa hiyo biashara halali zipo nyingi na zitatulipa. Mimi mfano mzuri wa wafanyabiashara wa Tanzania ambao wamekuwa mabilionea ni Reginald Mengi. Huo ni mfano na ni mtu wa kuigwa. Mungu amemnyanyua miongoni mwa sisi watu weusi kwenye nchi hii kutoka kuitwa bilionea, alikuwa ni Reginald Mengi. Nadhani wanaofuata hapo nyuma yake, mimi ni miongoni mwao na siwezi kukata tamaa.
Asante sana mkurugenzi.
Asante.